Je, unaruhusu nini kitawale moyo wako? Watu wengi hapa duniani wamejikuta wakiruhusu matatizo, wakiruhusu changamoto, wakiruhusu majuto kutawala mioyo yao. Wanajikuta wakibeba kisasi, majuto, kilio na matatizo makubwa. Wamejikuta wakibeba hali zao za kiuchumi, hali zao za kiumaskini zikitawala na kuendesha maisha yao. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukianza kuruhusu mambo mazuri, fikra nzuri, hali ya utajiri hata kama huna utajiri, fikra za kitajiri hata kama uko tajiri, zianze kuteka moyo wako, zianze kuteka fikra zako, zianze kuteka maneno yako, mazungumzo yako, action zako, na kupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa. Inawezekana sawa, miaka mingi imepita, miezi mingi imepita, chungu nzima, miongo mingi imepita kwenye maisha yako. Unakuwa ni kila siku ya Mungu unaamua ufanye, unataka ufanye, lakini haufanyi. Matokeo yake ni kutia huruma, matokeo yake ni kuwa maskini, matokeo yake ni kupata hasara ya kupoteza muda, nguvu na wakati. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ni muda sasa wa kuanza kufanya, ni muda sasa wa kugeuza historia ya maisha yako, ni kuamua sasa kusema nimepoteza muda vya kutosha, nimepoteza fedha vya kutosha, nimepoteza nguvu za kutosha. Inawezekana nimehonga pesa nyingi, inawezekana nimekunywa pombe nyingi, inawezekana nimefanya mambo ya ajabu ambayo yamepoteza maisha yangu. Imefikia hatua ukawa ni mtu wa kujuta, kulia. Unahisi kwamba Yesu huwezi ukafanikiwa kwa sababu ulipoteza mambo makubwa, umepata hasara kubwa kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi umepoteza pesa kiasi gani, haijalishi umehonga pesa kiasi gani, haijalishi umekunywa pombe ngapi ambazo zimefikia hatua zikatetelesha mwili wako, haijalishi ni mara ngapi umekuwa ukijiwazia mabaya, inawezekana mara ngapi umetengeneza uadui usio wa lazima baina yako na ndugu, baina yako na jamaa zako, baina yako na maisha yako mwenyewe. Lakini leo nataka nikwambie, ukiamua kuanza upya, ukiamua kubadili historia yako, ukiamua leo kuanza kuchakata, kujishughulisha na ukatengeneza mawazo positive kwenye maisha yako na kuanza kuyafanyia kazi leo, na kupa uhakika mwaka huu kabla ya kuisha, maisha yako yatabadilika, akili yako itabadilisha, maamuzi yako yatabadilika na focus yako itabadilika. Utapata utajiri, utapata kibali, utapata mafanikio, utashangaa mwenyewe. Hichi ninachokwambia kitatokea kwenye maisha yako. Amua leo kuwa mtu wa tofauti, na hakika maisha yako yatakuwa ya tofauti na mafanikio yatakuandama kila mahali. Wewe una mvuto wa utajiri, una mvuto wa heshima, una mvuto wa heshima, una mvuto wa umaarufu. Ukiamua leo kubadili jinsi unavyojiona, wewe hakika ni wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johanessjohn, Billionaire Success Academy. See you shining like a star. Thank you.